Pia watu wengi walikuwa wanataka kuelewa kwa sababu chifu hawezi kuwa anajua kila mtu, na baadhi ya wale ambao walihisi pengine waliona pengine hii mambo ya kutoa inaitwaje, the vetting committee ingefanya mambo na usalama nini ikuwe katika hatari, kwa sababu wanahisi kwamba labda huyu community member ndo anaelewa vizuri watu wao na vitu kama hivi.
Vetting committee. Mm. Mm.
Nyinyi upande huo mko mnaionaje kwamba huyu chifu anaelewa kila mtu, anajua kila mtu, ama anasaidiwa na nani kujua watu?
So what I know is that wale unajua kwa kila setup kuna wale wa nyumba kumi, wazee wa nyumba kumi.
Okay.
Yeah, so those what hao ndo most of the time wanatumika kujua kutambulisha mtu kabisa.
Mm-hmm.
But as you know, in Nairobi ni cosmopolitan.
Mm.
We should not lie to ourselves.
Nimeingia leo asubuhi.
Hakuna vile hata huyu kama uchief ni wa area gani, hata kama ni kuna nyumba kumi, hauwezi ukajua kila mtu.
Mm-hmm.
Unlike pale kama Kisii ama Kisumu ama Mumias, unajua those wako na close knit, like they know this boma, na kama chief hajui zaidi, huyo mtu wa nyumba kumi atakuwa able kujua huyu amesema ID ya babake ni hivi hivi hivi, atajua hiyo boma, itakuwa rahisi kwake ku identify.
Mm-hmm.
But Nairobi it's a lie.
Naam.
So the chief wana sign tu, but it's not a guarantee wanajua kila mtu.
Okay.
Mm.
Na saizi ni kesi gani zinaletwa kwenye meza? Kwa sababu unajua wakati huo ilikuwa kesi nyingi zinaletwa na vetting committee, kwamba labda imekataliwa na nini na nini.
Mm.
Kesi ambazo zinawaleta watu wengi wanakuja nazo kwa meza yenu ni kesi zinakaaje?
Kesi ambazo sana kwa sasa tunapata ndio hiyo tu delay ya chief, na pia utapata labda huyo applicant amekuja na hana hakuchukua ile KNEC certificate because it's a requirement.
Okay. NEC.
Alimaliza primary akapewa leaving certificate, akaenda zake secondary akamaliza, hajui kwamba anafaa kukuwa na ile KNEC certificate for application, anajua ile way, leaving to, ile leaving to. So akija ndo pale unapokagua unaona hakuna, wameenda huko wameambiwa wanataka KNEC certificate. So they come to the office and then we send them back to their schools, alafu wanafanya nini? Wanapewa hiyo KNEC certificate.
Mm.
Another thing ile inakuja delays, most, nani, changamoto sana ni majina zetu.
Mm-hmm.
Majina zetu kutaipiwa kwa birth certificate, labda imetaipiwa wrongly, alafu huyu applicant amenini amefanya nayo KCPE ama ya wazazi kwa birth certificate. Actually jina ya wazazi sometimes imespeliwa wrongly, so huyu applicant akienda kuandika andike ID vile inavyofanana, birth certificate inakuwa jina yake Abubakar, badala ya Abubakar labda imeandikwa Abakar, Abakar ama Abukar, exactly.
Eh, Bukar. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa hiyo pia ni changamoto, you see, and then kubadilisha hiyo, then the parent anafaa kuwa hapo na it requires money because hapo una involve pia wakili. The huyu parent afanye nini? Afanye affidavit, manake it say that you can't change a name in a birth certificate. Huwezi toa, huwezi ukabadilisha.
Is there a way huyu ambaye anafanya application akapatiwa nafasi ya kuweza kuangalia hii jina ambayo imeandikwa ni sawa?
Mm.
Kwa sababu hivi sasa navyoelewa, mfano kama birth notification ya mtoto kama ametoka hospitali, unapatiwa, unaangalia hii jina ambayo umeandika ndio ulikuwa unataka ama nini.
No.
Je, ule ambaye ana apply ile jina huwa anapatiwa nafasi ya kuiangalia kama imeandikwa vizuri ama hakuna kitu kama mfano na apply, na apply kupata ID.
Kuapply nini hizo vyeti hizi, with it birth certificate, ID.
Kuna zile vitu ambazo huyu ambaye ndio anakuapplyia, ambaye ni ofisa, ndio ana make mistakes.
Mm. Ndo ana make mistakes. Mm.
Kuna vile anakuachia nafasi uangalie kama jina imeandikwa sawa ama.
No, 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 that is another thing. Hiyo tena changamoto ingine ndio hiyo that wanakuja pale umeapply, ukishatoka uko na waiting yako, siku zile unaenda kuchukua ID ndio unapata majina yako yameandikwa tofauti.
Mm-hmm.
Sawa? Sasa sisi kama human rights organization tunawaambia hata hao applicants hao wetu ambao wanakuja ama tunapatana nao huko, make sure saa zile unapewa ile waiting yako, angalia kama details za majina zako ziko sawa.
Mm-hmm.
Usingoje mpaka ID itoke.
Mm.
Make sure sasa hapo hapo umepewa waiting, angalia jina yako Muhammad iko na double M ama M moja. Is it supposed to be the way it should be? Eh? Kama iko sawa, go to the second name, angalia kama ni Abubakar imeandikwa Abubakar ama Abdubakar.
Mm.
Angalia, clarify. Kama ni Asman imeandikwa Osman, make sure imeandikwa vile imeandikwa kwa birth certificate yako ama vyeti vyako vya shuleni. Make sure the names are correctly Ya ID ya baba ikuwe inatally na hiyo application yako. Ukitoka hapo, kama ukipata iko na makosa, rudi saa hiyo hiyo. They should amend it hapo hapo online kwa system saa hiyo saa hiyo, wakutolee waiting nyingine, because wakikupatia hiyo inamaanisha ID itakuja hivyo, na ID ikikuja hivyo utakuja tena kuanza process nyingine ambapo will require you to pay again 1000 shillings.
True. Na ni vizuri umezungumza kuhusiana na payment kwa sababu ni kitu ambacho pia imekuwa affected very soon na watu wengi hawajazoea. Kuna a lot of fees ambazo zimeongezwa, watu ambao wanapoteza vitambulisho na nini na nini. Nilipatana na jamaa kitambulisho yake imezeeka, but anakuambia sina shilingi 1,000 kuweza kubadilisha.